GB, timu ya Simba leo imeshinda goli 5-2. Elie Mpanzu ndani. Mchezo umeuonaje? Tuanzie hapo.
Kwanza nawashukuru viongozi. Nawashukuru viongozi kwa sababu watu wengi walikuwa wanaongea sana kwamba Elie Mpanzu hamna kitu, mmefanywa kama Manzuki, sijui nini, sijui kitu gani, lakini mwisho wa siku Elie Mpanzu chuma kimeanza kazi leo na kimekuja kuongeza kitu na tumeshinda. Umeelewa bwana? Yaani ujio wake leo ni sikukuu. Leo ndio ilikuwa mechi ya ufunguzi kwa Elie Mpanzu na ilikuwa utambulisho wa Elie Mpanzu. Kwa leo ilikuwa ni Mpanzu Day. Sawa, katika kukamilisha yale maneno ya watu ambao walikuwa waamini. Sasa hivi watabakia midomo wazi, maana walikuwa wanajua Simba Elie Mpanzu itakuwa ni maneno maneno. Lakini viongozi wetu ni viongozi wa vitendo. Mimi always nilikuwa nawaambia timu ya Simba ina prove by practical. Hii ni practical orientation. Umeelewa? Yaani ni materialist team. Ni timu ambayo ina prove kwa vitendo. Kwamba hamna uwezo, walikuwa wanaongea sana. Hamna uwezo wa kumleta nani? Wa kumleta Mpanzu. Hamna uwezo wa kumleta Mpanzu. Mpanzu ndio huyu tayari ameshafanya nini? Ameshacheza. Sasa waseme, watafute jingine la kufanya nini? La kuongea, kusema. Lakini kwa hili limefanya nini? Limekwisha. Kwamba Mpanzu ndani ya nyumba, Mpanzu sasa hivi anaitumikia Simba Sports Club. Na amekuja ameitumikia Simba kwa mafanikio. Leo tayari tushapata pointi 3 kwa sababu ujio wa Mpanzu ndani ya Simba, uwepo wa Mpanzu leo uwanjani, tayari commitment imeongezeka kwa wachezaji wa mbele wale wa Simba. Yaani ile safu attacking players wale wote leo kila mtu amejituma kutokana anajua hapa nikifanya masiala hapa namba inafanya nini? Inaondoka. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na Simba yangu.
Tumeona leo Simba inapata magoli mawili kipindi cha kwanza, kipindi cha pili inapata matatu, lakini mnaruhusu magoli mawili. Shida iko wapi? Kwa Kamara ama shida ipo kwa mabeki?
Hii ni kawaida kwa timu yoyote kubwa. Umeelewa? Hii ni kawaida kwa timu yoyote kubwa. Timu yoyote kubwa, sawa? Especially inapohitaji goli nyingi, lazima mashambulizi si yanaanzia, ina maana watu wanapokwenda kuataki, ina maana mabeki wote, watu wote wanafanya nini? Wanapanda, kwa sababu Kagera tulikuwa tunawachezea halfway. Umeelewa? Kwa hiyo lazima space za counter attack zitafanya nini? Zitakuwa ziko wazi. Kwa hiyo vitu kama vile vitu vya kawaida. Barcelona, Man City wanashinda goli 6 lakini 6-2. Liverpool anashinda goli 5 lakini 5-2. Yaani vitu vya kawaida sana kwa timu kubwa. Barcelona hivyo hivyo, Bayern Munich wanashinda lakini wanafanya nini? Wanafungwa. Hakuna golikipa asiyefungwa, hakuna timu isiyofungwa magoli. Sisi sio kama upande wa pili wakifungwa wanachanganyikiwa. Kuruhusu magoli ni kitu cha kawaida sana. Tunachoangalia ni matokeo ya timu. Tumepata pointi ngapi? Umeelewa? Tumepata pointi ngapi? 5-2. Kuna mtu kashinda 3-2. Chupu chupu ngoma iwe sawa. Lakini 5-2 timu ile wachezaji na maana walikuwa wamefanya nini? Wamerelax. Wanahitaji kushambulia muda wote ili wapate idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana timu inapokuwa inashambulia muda wote. Yaani kupoteza, kufungwa, kuruhusu goli ni vitu vya kawaida sana.
Ngoja tumzungumzie sasa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu leo ameanza kucheza. Elie Mpanzu unamwonaje namna ambavyo amecheza siku ya leo?
Ni mchezaji ambaye kwanza ana uwezo mkubwa. Yaani ana BB tatu zote. Ball balance, ball brain na ball nini? Si umeelewa, na ball balance. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekamilika kila kitu. Anajua kukevu, anajua kupiga mashuti mbali, anajua kutoa pasi za mwisho, anajua anakaba, yani ana kila kitu cha mpira, ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kuwatoka mabeki pinzani, na vile vile anavuruga game plan ya timu husika, kwa sababu Mpanzu akabu na beki mmoja. Timu zitapata tabu, mabeki watapata sana tabu. Mabeki watapata tabu. Naombea hapa hiyo tarehe ya kukutana na hawa visamvu OG ifikie. Tano zetu mimi na uhakika zitarudi.
Narudi.
Zinarudi.
Narudi.
Tano zinarudi.
Kabisa.
Tano zinarudi bila shaka kabisa. Na timu yao hii usajili wenyewe huu bado wafanye usajili maneno mengi. Yaani usajili wao ni kwenda kwenye maombezi. Magoli yenyewe hawapati mpaka waende kwenye maombezi. Umeelewa? Yaani mpaka waende kumuombea mchezaji ndio afunge magoli. Umeelewa? Kwa hiyo kazi wanayo. Usajili wenyewe ndio kina Israel Mwenda, kina Fred Michael. Kazi wanayo.
Tumuone leo, tumemwona Steven Desse Mukwala akiingia kambani mara mbili. Ndio tuseme Steven Desse Mukwala striker refu kuliko goli amezaliwa upya.
Mukwala kawaida. Mukwala kufunga kawaida. Unajua tatizo la kitu cha Simba kinaongelewa sana.
Mukwala wakati wanaongea afungi tayari ana goli 2. Si umeelewa? Alianza mechi ya kwanza wao afungi, mechi ya pili katupia. Mechi ya tatu katupia. Wameongea ongea sasa hivi tayari ana goli ngapi? Ana goli 5. Si umeelewa? Ana goli 5, ana assist 3. Kahusika kwenye goli 8 mpaka sasa hivi. Sasa wewe Mukwala unamdai nini? Ateba ana goli 5. Unamdai nini? Jean Charles Ahoua unayemuongelea midomoni sana, ana goli 6, ana assist 5, kahusika kwenye goli 11. Ndio MVP wa msimu huu. Sema hawa kitu cha Simba wanataka kuwatoa watu wa Simba mchezoni. Na watu wa Simba, mashabiki wa Simba kila siku na wasa. Mbona anatumia nguvu nyingi sana kuwaelekeza? Nyamazeni, nishawaambia kunyweni, kuleni mtoli, nyama mtazikuta chini, msipekue. Msisikilize maneno yao hawa, kuanzia wachambuzi wa mchongo wala wa mashabiki wa Visamvu OG. Yaani msiwasikilize. Umeelewa? Kinachotakiwa sisi tusiwatie midomoni sana kwenye mitandao wachezaji wetu. Wachezaji wetu tunatakiwa tuwa encourage, not to, yani sio kuwa discourage. Unapomdiscourage, unapomwongelea sana mchezaji unatengeneza discouragement. Discouragement inamtoa mchezaji kwenye confidence. Confidence ikishuka mchezaji hawezi kuperform katika kiwango kile anachokijua. Kwa sababu tension inakuwa kubwa, maamuzi ya busara yanakosekana. Kwa hiyo washabiki wa Simba na waasa tena wanatakiwa tuwazungumzie wachezaji wetu kwa mazuri, sio kwa mabaya. Tuwazungumzie wachezaji kwa mabaya, tuwatoa mchezoni. Umeelewa? Tusiwaige hawa Visamvu OG. Wao walimtoa mchezaji wao mchezoni wenyewe Dube. Alipofikisha mechi ya 4 hajafunga. Walivyoanza kumtia mdomoni Dube akawa mechi ya 6, anakuwa na mechi ya 7, akili inakuwa inafanya nini? Inadua, inakosa maamuzi yaliyokuwa sahihi. Umeelewa? Kwa hiyo na sisi Jean Charles Ahoua tusizungumze. Sasa wewe ustuki. Mchezaji amehusika kwenye goli 11, ana goli 6, ana assist 5. Yaani yeye ndo ligi imesimama, yeye ndo MVP. Afu wewe bado unaambiwa eti mchezaji wako anacheza katika kiwango cha chini. Sasa wewe una akili kweli? Umeelewa? Kwa sisi kazi yetu inatakiwa tusemee mazuri timu yetu, tuwasemee vizuri wachezaji wetu, tuwape nguvu. Kwa mfano Budo, nani asiyemjua Budo anacheza katika kiwango cha aina gani? Huu ni upepo unapita, ulimkuta hata Duni Azadi. Umeelewa? Ulimkuta Adrian Mutu. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wengi wanapitia katika hizi nyakati. Edwin Hazard mpaka hapo ulimkuta Alex Sanchez anatoka nini? Arsenal wa moto anakwenda Manchester, ndio mchezaji aliyekuwa analipwa mshahara mkubwa na Mourinho, kipindi cha Mourinho Manchester. Lakini amekuja alipotea. Lakini kwa sababu ya nini? Ya midomo ya nini? Ya watu. Mchezaji ukimtoa mchezoni tayari kisaikolojia unakuwa unamueffect. Sasa walimu wa psychology wanatakiwa wafanye kazi yao. Viongozi wakae na mchezaji, watafute mtu wa psychology aweze kumpa ni kumcancel ili aweze kutulia, arudi katika nini, katika hali yake. Hii hali ilimkuta tena mwaka juzi Sadio Mane akiwa Liverpool, lakini alirudi, watu walimcanceling, alirudi katika hali yake mpaka akaja akaenda nini, akaenda Bayern Munich. Kwa hiyo hizi hali zinawapitia wachezaji wengi duniani. Mbappe sasa hivi inampitia Real Madrid, umeelewa? Sasa Mbappe na Budo nani na nani zaidi? Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana katika swala nini? Swala la mpira. Tusimtoe mchezoni mchezaji wetu.
Unaionaje combination ya Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu pamoja na Steven Desse Mukwala ukimuunganisha na
Ladack Chasambi.
Yes.
Ile ni hatari. Umeelewa? Na uwanja ungekuwa mfano kwa Benjamin Mkapa, uwanja mpana, watu wanafungua. Wakifinya huku Chabalala anafungua huku, Kapombe anafungua huku. Angekufa hata 9 hiyo. Angekufa 9. Ashukuru kiwanja chao kimefinya. Kwa hiyo yale mapana ya kupatikana, ndio maana space nyingi hazikupatikana. Lakini angekufa hata 9. Na kuna mtu kwa yani kuna mtu atakuja kufa goli nyingi ule mpira.
Tuseme kwamba Simba ndo gari limewaka ama bado mnataka kufanya usajili?
Sisi gari letu liko vile vile, gari lishawaka. Simba gari limewaka kama tangu ligi inaanza mpaka sasa hivi. Kwani si kumfunga huyu 5, tushashinda goli 4, tushashinda 3, tushashinda 4. Vitu vya kawaida sana kwa Simba. Mimi sina shaka na Simba yangu.
Leo tumemwona Jean Charles Ahoua anapiga faulo ambayo inagonga nguzo juu inaingia ndani. Ile faulo bwana GB 64 unaizungumziaje?
Yule mtoto ana balaa, ndio maana nikamwambia tusimtie tie midomoni. Tumwache yule mtoto anacheza direct. Alafu angalia kuna nyingine alipiga kama mita 45, alimchungulia kipa. Kipa nusu avunjike mbavu. Yaani yule kipa asingekuwa na akili ya kupiga ngumu ule mpira. Angetaka ajifanye anaupangusa utoe kona. Ule mpira ulikuwa unaingia wapi? Unaingia golini bila shaka kabisa. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida, anacheza akiwa anaangalia golini. Kwa hiyo anachoangalia ni matokeo ya timu. Aangalie yeye kuwafurahisha mashabiki.
Fabrice Luamba Ngoma ilisemekana mnataka kumwacha dirisha dogo, lakini leo ametia kambani na amecheza mpira mkubwa sana Fabrice Luamba Ngoma. Unazungumzaje?
Wewe unamwacha Ngoma unamchukua nani? Yule ndo midfield teacher. Ndo mwalimu wa midfield zote Afrika. Umeelewa? Aliyokuambia Ngoma anaachwa nani?
Bwana sema sema huko mtaani.
Ni maneno ya watu mtaani, mtaani wapi watu wa upande wa pili ndo wanaongelea sana wachezaji wa Simba. Wewe unaacha kuwazungumzia wachezaji wako wabovu, wachezaji wamechoka, wana injury mpaka kwenye meno. Umzungumzie Fabrice Ngoma. Wewe ushakusikia yuko majeruhi huyu? Ngoma yupo sana Simba. Umeelewa?
Kwa hiyo mnamuongeza mkataba.
Alafu lile vichwa aliruki lile. Umeelewa? Yule ndo Fabrice Luamba Ngoma. Yule ndo midfield teacher. Mimi sina wasiwasi naye kabisa.
Tumalizie na hili kwamba ndo kusema kwamba mnaenda kuchukua ligi kuu ya NBC Premier League na kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika kwa mfumo huu.
Sasa wewe unafikiri bingwa nani? Kwani anaongoza ligi sasa hivi nani? Si Simba? Si ndo mabingwa msimu huu. Kesho utaona, kesho kuna mtu anapata sare kesho. Faidika na GB 64 watu waende na mimi. Kesho ni sare nyingine.
Kesho sare.
Tunawacha na point gap la point 3. Kesho ni sare. Utaniita mchawi mimi, kesho sare. Watakimbia pale KMC, watakwambia uwanja huu unalogwa.
Wanakimbia tena.
Watakimbia tena, watatafuta, wataenda Mwanza. Hawakai pale, mimi nakwambia I swear to God, pale uwanjani hawakai. Uwanja ule hawakai, watatoa sare tena.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.